Hatimaye utulivu umerejea katika chuo kikuu cha Moi baada ya kuteuliwa kwa usimamizi mpya wa chuo hicho baada ya miezi ya mivutano. Naibu Chansela Profesa Kiplagat Kotut tayari ameanza kazi akiahidi kuwa hadhi ya chuo hicho itarejeshwa. John Wanyama anatuarifu mengi.
Ulikuwa mkutano wao wa kwanza kuwahutubia wafanyikazi pamoja na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi eneo la Kesses, Eldoret County, Uasin Gishu. Mwenyekiti wa chuo hicho Profesa Noah Midamba pamoja na naibu chansela Profesa Kiplagat Kotut wakihakikisha mabadiliko ya kudumu.
And our focus is to start with the staff welfare. We want to address basic things that need to happen. And then we are going to look at all other issues step by step.
We think about the students very seriously. We think about matters employability. It's not enough to train them. You must prepare them. You must introduce them to the world of work. And those are some of the things. So I pride myself in working with students. My happiness is when I put a smile on the face of a student.
Uongozi mpya wa chuo hicho umeahidi kuwa wanafunzi wa chuo hicho watafunzwa na kufuzu kwa muda uliowekwa.
The issue of students not finishing on time, we want to make that one something of the past. So I would want to hazard a promise that on my watch, we would want to see students who are on a 4-year program finishing in 4 years.
This university is the only university first started by Kenyans. The University of Nairobi was College of Nairobi, was built by the British. But what we have done, this one we stood from the ground.
Swala la mishahara ya wafanyikazi, usimamizi wa chuo hicho umesema kufikia Ijumaa wiki hii wafanyikazi wote watakuwa wamelipwa.
Sijui tukupatie jina gani? Tukupatie jina ya Joshua kwa sababu tunaamini utatuvukisha kwa the promised land.
But we have been in turmoil for 7 years. It has been 7 years of suffering. But finally these people decided, the people you see before you, decided we can no longer go beyond here.
Kwa sasa ni matumaini ya wahadhiri, wanafunzi na wafanyikazi wa chuo hiki kikuu kuwa mambo yatasonga baada ya kukwama kwa muda. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.